Mtaa una bara uwe visanga ukundo vimeja, ukifika mgeni namba utaisoma, wauni wamepagawa wapo kila kona. Usaliti wa mapenzi mudani mbona noma, mina kupenda unipendi unanichiti ona inauma, mina tamaa za mali mimi, msiponipa mnatafuta shali nyinyi, mina tamaa za mali mimi, msiponipa mnatafuta shali nyinyi. Kuku wa kienyeji, kuku jama jama jama, kuku wa kienyeji, meno yeye kuku wa kienyeji, kuku jamani jama, kuku wa kienyeji, kuku jamani.
Sikilizeni mwanangu. Nilikuwa tumemkomesha mwanangu. Yule pale mwanangu akijaa tena mwanangu tunaua kabisa.
Oh, sikiliza sasa. Oh, kani mtu kwenye nyanya 32 zenyewe pekee yenu. Ya 45 sichokeshi. Michango yangu mimi napiga unajua. Ushauri mzima nimetoa mimi. Oh, tunakinda ponda au vipi?
Wewe hapo kwenye kiroho mbaya mwanangu kinaga ubaga. Sasa sikieni. Huwa mazaga hapa haya mwanangu.
Au sio?
Eh, mazaga.
Ya hii michuzi mwanangu hapa tunakula hela au unasemaje?
Oh, mimi nachukua sendo na ukanda napita.
Udogo yuko kashaanza tamaa zake udogo.
Acha tamaa mwanetu.
Oh, mseme na tamaa wanangu, mseme na tamaa gani sasa? Watu wa kuzinguana sio kwa wenyewe.
Au sio?
Oh.
Haya kodi takaje mwanangu?
Oh, mimi nachukua sendo na mkanda napita.
Sema nini? Baridi mwanangu, dogo bado mdogo ana michuzi.
Eh.
Baridi mwanangu ishi nazo.
Wewe ndio sema. Sema nini? Mimi ngoja niishi na kofia mwanangu.
Mwanangu au vipi?
Hapo kwenye kishefa mwanangu, blessing to the blessment.
Wala.
Unajua wanasema mama, kwanza saluti. Yaani nakupa saluti zako katika watu mafundi. Awe fundi. Yaani kama ungekuwa fundi ujenzi, ningekwambia wewe fundi wa kufanya finishing. Maana unavyonimaliza. Hivi ndo hivyo hivyo na wengine au ndo kwangu kwa sababu unataka mambo yaende?
Sasa kama ulikuwa hujui, mimi ndo kuku wa kienyeji aka Chakupewa. Yaani nikikupa huwa nakupa kweli na huwa namaliza, lakini kwa leo nimekupa tu robo. Hapo hiyo ngoma bado. Ukiwa unahitaji hivi vitu utakuwa unavipata tu, ila natakiwa utulie. Sasa sikia, haya mambo mengine yote tumeshaongea, umenisifia vya kutosha. Nahitaji pesa baba.
Sasa hapo ndo unapoanza kufeli sasa. Yaani utamu tupate wote. Alafu tena mimi nikupe hela. Kwani tulikubaliana na kupeana kwa hela? Tulikubaliana kwamba tunaenda kuuziana humu?
Usinipande kichwani.
Nini sasa?
Mjumbe, usinipande kichwani. Mimi unavyoniona hapa, mimi sijaja kwenye masuala yako hayo mengine mengine unayoyaongea. Si unaelewa vizuri? Unaelewa eh? Usinifanyie hivyo. Kwa sababu tulikubaliana kwamba wewe utanisaidia kesi yangu na mimi pia utakuja unanigea na pesa. Haya, hiyo kesi bila pesa inakujaje?
Ah, tulia sasa, tulia.
Mjumbe
Sasa naona wewe unataka tuanze kubadilika kwenye toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
tena naona kabisa unakuwa unielewi.
Subiri.
Wewe.
He. Chakupewa mpaka kwa mjumbe tena. Ah, wewe binti nye kiboko. Ah! Hey.
Aka. Wala sio hivyo. Hapo umeninukuu vibaya tu. Huyu naye anataka kesi zake kama wewe ambavyo unaleta kesi zako hapa. Umeona nini kingine? Wewe sema kilichokuleta na wewe usaidiwe. Nilikwambia mwenye kamba ndefu anafika parefu.
Haki ya Mungu, yaani sikujua kama mjumbe ni mshenzi kiasi hiko. Yaani mimi ulikuwa unataka mpaka rushwa ngono ili tu nisaidie kesi yangu. Kumbe wewe unaungana Chakupewa ili mradi mimi nikandamize. Kumbe nyie hamnijui eh? Hamnijui nyie, nitawaonesha. Na kwa taarifa yenu hicho sicho kilicholeta. Ila kesi yangu najua niipeleke wapi ili nipate haki yangu. Waangalie walivyopuuza.
Usinitishe, usinitishe bwana wewe, utajua wewe. Baba, Nahitaji pesa yangu. Sasa Wewe usinichanganye.
Wewe tulia sasa. Kunipandishia mjue nyinyi.
Na nakwambia hivi, ukifanya mchezo nitakuja kukujazia nzi wewe. Utakuja kujua mimi ni nani.
Wewe jifanye chizi, jifanye chizi. Kesi yako itaenda mbele.
Bora iende mbele.
Sasa ndio nakwambia jifanye chizi. Najifanya chizi kati mimi mwenyewe chizi. Nyinyi mnafikiri mimi nakula kilabuni au nakula wapi mtoni? Mimi silipwi, hakuna mtu anayelipa kwa mjumbe. Nyumba 10 tu zenyewe watu wagumu, masikini. Hapa ni mwendo wa kuwashenyenta tu, ni kuwashenyenta mpaka muone moto. Ila nimejinoma. Nimejinoma kweli. I say bado cheupe dawa, cheusi dawa tayari. Utanikoma mwaka huu.
Hey, Aisha shoga yangu. Umemfanya nini cha kupewa? Maana leo sio kwa kunung'unika na kulopoka huko shoga yangu.
Kwa nilichomfanyia, mwache tu nung'unike na alopoke. Na atalopoka sana mwaka huu. Si nilivyokuambia vile kama siku hiyo nimempa bwana. Na hisi huko penzi lishavuja. Yaani huko nahisi kishanuka. Na nitaendelea kumpa zaidi ili azidi kuchanganyikiwa.
Shoga yangu, haya nisikie kwa mjumbe kuna
Wewe umechelewa. Kwa mjumbe shoga yangu nilikuwa napeleka kesi Lydia, kufika mpaka pale kwa mjumbe nakuta Chakupewa anatoka ndani na mjumbe. Yaani inamaanisha ametoka kuchapa. Tena sasa kuchapa kwenye amefika mlango anaanza kumdai hela. Inamaanisha amekopwa.
Shoga yangu na ujanja wote kujiita kuku wa kienyeji, kumbe anakopwa.
Mbona kukopwa? Hiyo ndio inaitwa huku usije utaacha ndala. Amekutana nacho.
Shoga yangu wewe hatari.
Pole ndugu wangu. Kimekukuta nini? Yaani maana sikutegemea kama atakuta kwenye hali. Nilivyosikia mimi moyo pa. Nikasema udugu wangu vipi tena?
Wale vijana jana walinipiga sana. Sana. Walinikuta tu barabarani, wakanivamia, wakanipiga na wakanipora kila kitu.
Mami. Nini shida? Wewe hunaga tabia kugombana na watu. Tunacheka tu vizuri, tunafanya nini? Lakini nashangaa leo nasikia eti kwamba watu wamekupiga. Haya, jamani.
Ni husuda tu za binadamu. Sijajua kwa sababu naona kama niko karibu na wewe hivi, sijajua nini.
Haya, kuwa karibu na mimi na wewe inawahusu nini? Au ni kitu gani ambacho wao wanachokitaji kwetu sisi? Sasa udugu wangu, vipi, umepata dawa kwanza?
Nilibahatika kwenda hospitali, nimepata dawa na zitumia. Shida mbavu sana. Siku piga ile bomu au
Aisee, pole. Yaani hapo unatakiwa uzingatie dawa, unywe kwa wakati. Haya mambo mengine yote yatakaa sawa. Alafu ukishapona watakuwa wamenichokoza kwa kweli. Hapa sasa hivi nanyamaza kimya, wataona mimi mjinga tu. Subiri upone ndugu yangu. Imeisha hiyo. Pole.
Lazima tuwafanye kitu.
Sawa, pole rafiki yangu. Inaniuma.
Oh la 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 la, oh mama, la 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 la, oh ah. Umtaa una bara uwe visanga ukundo vimeja, ukifika mgeni namba utaisoma, wauni wamepagawa wapo kila kona. Usaliti wa mapenzi humu ndani mbona noma, mimi nakupenda unipendi, unanichiti ona inauma, mimi tamaa
Mbona umeniita alafu unajiongea, yaani unajizungusha zungusha hata sikuelewi yani.
Yaani sio kwamba najizungusha. Issue ni kwamba nimeongea na dada yangu akaniambia nimtafute mtu ambaye anaweza kunipatia mzigo mmoja hivi ambaye ni sanda ya
Sanda? Mimi na mambo ya sanda wapi na wapi? Unaona mimi mfuko wa makaburi ah? Wewe dada, jishikilie. Umesikia? Ehe. Kwanza hiyo sanda ya nini?
Tuna ugomvi wa kifamilia. Kwa hiyo sanda tulikuwa na kazi nayo.
Sasa sikia. Haya mambo ya sanda haya unatakiwa utumie akili. Sasa una sanda.
Wewe ulisikia wapi mtu anaanza kulipwa alafu ndo anafanya kazi?
Wewe kaza kufungua makaburi afu mimi nifanye bure? Unanichukuliaje kwanza mimi? Lete keshi mimi nafanya kazi. Umeelewa? Lete keshi mimi nafanya kazi kama kawaida. Mimi bila hela sifanyi kazi. Kaongea na ndugu zako.
Mimi sijatembea na pesa hapa. Sasa ngoja niende nyumbani kasuriane na dada.
Alafu nitakutafuta.
Ewe, namba yangu mradi unayo. Ukishazungumza na ndugu zako ni cheki tu.
Haya poa.
Haya, fresh. Afu dada ananichukuliaje? Mimi na sana nifukue makaburi. Mimi mambo ya sanda. Hata kama mkuda siwezi kukubali. Na kupiga hela alafu hapa ndo town.
Halo dada. Sasa ule mpango mimi nafikiri umeshaanza kukamilika. Maana yule mtu tayari nishampatia ile hela, kwa hiyo yani hapo ni yeye tu ndo namsubiria. Sasa dada, kwani unarudi lini? Ah, kesho. Ah dada, lakini mpaka saa hizi kaka naona kama yani bado anaweka mgomo kwenye hili swala. Yaani mpaka nashindwa kumuelewa. Nimejaribu kuzungumza naye lakini yeye ni majibu yale. Yaani mpaka nimechoka dada. Hebu fanya urudi kwanza ili tujue tunafanyaje. Haya.
Makubwa. Mume akiwa chumbani babu, akitoka nje waote. Na ulishawahi kuona wapi ndizi inaliwa bila maganda? Na limemshuka shoga yangu. Limemshuka. Angalia kwanza.
Kakaangu, jambo la kuuza nyumba tayari linakamilika. Wewe unakwama wapi? Yaani hapo bado wewe tu, kwa nini usikubali?
Hivyo uko timamu kabisa. Umenitoa mimi ndani unanileta hapo kwa upuzi kama huo unaniambia hapo. Tumia akili wewe. Yule ni mkubwa ni mdogo. Aya, mkiuza hii nyumba afu hizo hela mnaenda kuzipeleka wapi sasa? Wewe umekaa na wapuuzi wenzako, mmejadili, mmezungumza, mje mpuzi kama huo. Hicho kitu kitawezekana.
Kaka, kila mtu ana maisha yake. Tuuze nyumba, kila mtu afe na chake. Kwani shida iko wapi? Tuuze, kila mtu afe na chake bana.
Wewe tena ukae kimya. Unanielewa? Ukae kimya. Hii nyumba haiuzwi. Ukae ukijua, waambie na wapuuzi wenzako, hii nyumba haiuzwi. Alafu umeniuzi mimi leo wewe. Kwanza toka hapa.
Utanikumbuka.
Nitakukumbuka kipi wewe? Toka hapa nimekwambia, toka hapa. Umenitoa hadi mudi yangu kabisa siku ya leo. Upuuzi kama kwa upuuzi kama huo.
Mrembo, yaani unastahili tuzo. Unastahili tuzo. Sasa hapa mambo yote yanaenda kwa sawa kabisa. Sawa. Hapa vikesi vyako vyote vimeisha. Nakwambia yaani mimi
Usidanganye. Kwa sababu siku ile nimeona cha kutoa ametoka humu ndani. Na najua kabisa atakuwa kaja ili mradi kesi niliyokuletea wewe uizini. Sasa mimi nilikuwa naomba kesi yangu iendelee mbele. Tena ikiwezekana ifike mpaka mahakamani.
sasa niachie mimi huyo mpuuzi wako unayemtaja taja wewe. Nipe siku hizo. Mambo yanakwenda kuharibika kwake. Yaani nipe siku mbili. Yaani yule mwanamke kwanza unayemzungumza hata sitaki hata. Yule alikuwa anataka tu kesi yake iishe, mambo yakaenda sawa. Wewe mwanamke kama yule mimi nimpeleke wapi? Mwanamke sura nyeusi, mbele mbele, nyuma nyuma. Sura tafadhali nipigie shape, tafadhali niongezee vocha, nampeleka wapi mimi? Achana naye, mtoto mzuri kama wewe ulivyokuwa mweupe hivyo ndugu yangu. Ah, sipungui.
Basi sawa, mimi ngoja niende zangu nyumbani, ila tu naomba kesi yangu nisimamie, usiniletee masiara.
Bali Mungu huyu. Mtoto wewe. Wewe uliumbwa siku gani? Kama Pasaka au Krismasi? Wewe mtoto wenyewe fundi. Wewe watu weupe. Heshima kwenu. Halafu acha kazi ya ujumbe. Acha kazi ya ujumbe. Unajua maana ya tafsiri ya mjumbe? Mjumbe ni kiongozi asiyesoma. Kwa sababu hakuna kiongozi yoyote mjumbe ambaye alishawahi kuongoza hii kazi akiwa na elimu kubwa. Aliyesema naye mjumbe awe na nyumba 10, hao ndio ongeza zile 50. Mimi ningekuwa ni kuwapiga tu, ni kuwapiga tu. Haya, leo nimeenjoy sana. Leo.
Haki ya Mungu.
Wewe mwanangu sema, wapi kuna mchongo?
Mchongo gani mwanangu?
Ule mchongo tuliokuelekeza kitambo.
Ah, mchongo ule mwanangu ule unyama vipi nielekeze?
Wewe mchongo umetiki sasa. Wewe tumefika pale sasa. Ule mchongo na wewe ukifika road huko mimi naingilia kule na mchokodoa yule mshamba. Akifika tu mitaa ile. Oa. Sasa ukaniangusha mwanangu ule mchongo, sio ukaniangusha.
Mimi siwezi kukuangusha mwanangu, sasa sikia. Vumbi hayupo tunafanyaje?
Oa vumbi wa nini?
Au sio? Basi baridi mwanangu, mimi nakusikiliza.
Ni mchongo tunaingia mimi na wewe, macho macho.
Tuonane mwanangu.
Oa hiyo kinda ponde tukifika pale toke sawau.
Huwa kilo mbaya tupite mwanangu.
Baridi hapo.